Kumpongeza Mama Samia Suluhu kwa kazi kubwa anayoifanya nchi yetu. Tunamwambia aendelee, awe na subra, awe na uvumilivu, awe na ngozi ngumu, lakini awatumikie Watanzania. Mheshimiwa Spika, nijikite moja kwa moja kwenye wizara hii ya mambo ya ndani. Mheshimiwa Spika, mimi nitazungumzia zaidi Zanzibar. Nyingi sana. Magari yanasababisha foleni kubwa sana. Kama unatoka nyumbani saa 9, basi unaweza ukarudi saa 12 au saa 1. Lakini tunamshukuru kamishna amepanga mipangilio mizuri kwa sasa. Askari wako barabarani wanafanya kazi ya jeshi la polisi na kuwasaidia wananchi. Lakini Mheshimiwa Spika, tuna masikitiko na sikitiko la kusikitika kwa sababu ya askari wetu hawana vitendea kazi. Mheshimiwa Spika, ni tatizo kubwa sana. Askari leo unamkuta ana simu ya mkononi ndo anawasiliana na askari mwenzie aliko mbali. Hata misafara yetu kwa sasa ya viongozi wetu Zanzibar ni mitihani, kwa sababu askari wetu hawana vitendea kazi. Leo sisi wenyewe tunapigiana simu muda wote, unaambiwa simu imezimwa au mteja yule hapatikani. Je, askari huyu kiongozi anatoka anakwenda safari, askari ana simu ya mkononi, anampataje? Mheshimiwa Spika, hili limekuwa ni tatizo. Mimi niko njiani sijapata kukaa popote, askari akanisimamisha, nataka kuvamia, na niliwekwa kituoni muda mrefu sana kwa kosa la vitendea kazi la askari wetu. Si barabarani, si ofisini, ni matatizo. Serikali lazima visimamie jeshi la polisi vitendea kazi. Mheshimiwa Spika, tutazunguka, tutazungumza, tutawasema askari wetu hawafanyi kazi, lakini askari wanajitahidi kufanya kazi, vitendea kazi hawana. Muda wote, siku zote tunawazungumzia askari yetu vitendea kazi hawana. Kwa nini serikali hawatusikii? Mheshimiwa, tunakwenda kwenye vituo vya polisi unavikuta viti vya plastiki vile vya selo vimefungwa vilemba, vimefungwa kamba. Mheshimiwa, viwanda vya viti vile vipo hapa nchini. Kwani serikali haina uwezo wa kwenda kununua viti vya kupeleka kwenye ofisi zile za polisi? Kwa kweli Mheshimiwa Spika, hali hii sio nzuri. Hata wale wafanyakazi hatuwapi moyo wa kufanya kazi. Mheshimiwa Spika, kuna askari wazuri.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Mwanahamisi, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Mwakagenda.
Mheshimiwa Spika, nataka nimpe taarifa Mheshimiwa Mwanahamisi. Amezungumzia kwamba jeshi la polisi halina vifaa, ni kweli. Kibaya zaidi, sehemu za mipakani, Kyela, Tunduma, unakuta askari hawana magari ya doria na tunajua kabisa hapo ni mipakani. Nilikuwa nampa tu taarifa kumsisitiza kwamba anachosema ni sahihi.
Mheshimiwa Mwakagenda, sio kazi yako kujua usahihi ama makosa ya mchango wa Mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa Mwanahamisi.
Mheshimiwa Spika, nimeipokea taarifa yake. Mheshimiwa Spika, vituo vya polisi sijafika mikoa mingine au maeneo mengine, lakini utasema vyote ni baba mmoja mama mmoja. Ukienda kile utafikiri kama nimetoka hichi, ukienda na kile chengine utasema nimetoka kule, lakini hali ya jeshi letu la polisi ni mbaya. Ni mbaya sana Mheshimiwa Spika, si ofisini, si barabarani. Ajali zimekuwa nyingi, hata Zanzibar ajali sasa hivi ni nyingi. Wananchi wetu ajali ni nyingi. Lakini Mheshimiwa Spika, kuna askari barabarani wazuri na kuna askari wengine hawako vizuri. Wana majibu mabaya wanaowajibu wananchi, wanatujibu hata sisi. Kwa hivyo swala hili lifanyiwe kazi. Mheshimiwa Spika, askari wana majibu mabaya barabarani, hawana kauli nzuri. Ni nusu nasema wanatunyanyasa, wanatuadhibu. Mie si mara moja, si mara mbili, tena niko jimboni kwangu, nimejibiwa na askari traffic majibu mabaya, na askari ninamjua. Mheshimiwa Spika, naunga mkono huu.
Asante sana. Mheshimiwa Kasalali Mageni atafuatia.